Hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma, na ripoti ni hii hapa. Chama cha Mapinduzi CCM kimelaani vikali kitendo cha mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuonekana katika video kupitia mitandao ya kijamii akimnyima fursa ya kufanya kazi mwananchi mmoja mkoani Mara kwa sababu alikuwa amevaa vazi la Chama cha Mapinduzi na kusema tukio hilo ni kuvunja katiba ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari leo Novemba 29 mwaka huu 2022 jijini Dodoma, katibu wa NEC itikadi na uenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka amesema tukio hilo licha ya kuvunja katiba linarudisha nyuma juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wa vyama vya siasa katika kuleta maridhiano. Hii hapa ripoti kamili kupitia W News ya Wasafi Media.
Ndani ya siku mbili hizi tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii kipande cha video ambacho kinaonyesha mwanachama mmoja ama mwananchi mmoja anayeaminika kwamba ni mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akimdhalilisha mwananchi mwenzake ambaye ni, ukiangalia kwenye ile video, alikuwa amevalia t-shirt ama fulana yenye nembo za Chama cha Mapinduzi. Kitendo kilichofanyika ni kinyume na utamaduni wetu wa Tanzania, lakini kitendo kilichofanyika kinakwenda kinyume na utu na ubinadamu, lakini kitendo kilichofanyika si kitendo cha kufurahiwa kwenye jamii, whether iwe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ama mwanachama wa chama chochote, ili mradi kufanyiwa tendo kama lile, tendo la udhalilishaji, tendo la unyanyasaji, hakikuwa kitendo cha ungwana. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwanza tumesikitishwa na kitendo kile, lakini pili tunalaani vikali tukio lile ambalo limeripotiwa ama limeonekana kwenye mitandao ya kijamii la udhalilishaji ambalo alikuwa akifanyiwa Mtanzania mwenzetu. Nadhani tunao msingi mzuri kama Watanzania ambao unatuongoza katika kufanya shughuli zetu za kisiasa, lakini katika uendeshaji wa nchi kwa ujumla. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa ninayo, ukisoma ibara ya 3 kifungu kidogo cha kwanza na ukisoma ibara ya 20 kifungu kidogo cha kwanza vimepambanua vizuri sana. Ukienda kwenye ibara ya 3 kifungu kidogo cha kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Lakini ikaongezewa msisitizo na ibara ya 20 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kimesema kila Mtanzania anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi na kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengine. Hiyo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza, lakini kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza, ambavyo vyote kwa namna moja ama nyingine vimesisitiza na kuhimiza juu ya umuhimu wa demokrasia ama umuhimu wa kuheshimu misingi ya demokrasia, lakini umuhimu wa misingi ya kuabudu itikadi za kisiasa, lakini vile vile umuhimu wa kuchagua sehemu za kutoa maoni na sehemu za kushirikiana na wengine. Kwa hiyo ukiangalia kwenye video ile unaona namna ambavyo mtu mmoja ambaye amejipa mamlaka anavyomdhalilisha kwa kumkebehi kwamba hana nafasi ya kushiriki kwenye huduma za kijamii kwa sababu tu amevaa t-shirt yenye nasaba na chama fulani cha siasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini nilizungumza hili kwa Watanzania kwa ujumla. Tumeanza vizuri, na kama tumeanza vizuri lazima Jambo hili sisi viongozi wa vyama vya siasa, lakini na viongozi wengine wa taasisi za kijamii tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wote ni mashuhuda, tokea Rais Samia ameshika hatamu za uongozi, amekuwa mhubiri mzuri wa namna ambavyo Tanzania tumeamua kwa makusudi kuheshimu misingi ya demokrasia, lakini wa namna ambavyo Tanzania tumeamua kwa makusudi kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwenye hilo Rais Samia anafanya kazi nzuri sana. Amekuwa na 4R. Ndani ya 4R hizo kuna R moja ambayo ina zote zina maana nzito, lakini kuna R moja ni ya muhimu sana, reconciliation, maridhiano. Wote tumeshuhudia namna ambavyo Rais Samia amejenga na kuimarisha na kusimamisha nguzo imara ya maridhiano ya kisiasa. Tumeanza kuzungumza viongozi wa ngazi za juu za kisiasa, tunakwenda vizuri hatua kwa hatua. Madhumuni yetu na malengo yetu, wenzetu walioko chini wapokee jambo hili na lisiwe sasa la viongozi, bali jambo hili sasa liwe la Watanzania wote. Dira aliyoionyesha Rais Samia katika kuleta maridhiano ya kisiasa, dhamira yake ni njema sana, kusahau yale yote ambayo tulifanyiana huko nyuma, lakini kuanza ukurasa mpya, ukurasa mpya kwa maana ya kwamba tunataka huko tunakokwenda tuende kwenye misingi kwanza ya kuheshimiana, lakini kuheshimu haki za binadamu, lakini kuheshimu misingi ya utawala bora. Na nimekuwa nikisema Rais Samia anayafanya hayo si kwa utashi wake binafsi, lakini anayafanya hayo kwanza ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pili hata katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunasema kwenye ahadi za mwanachama, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, ya kwamba hatukubaliani na jambo lolote ambalo linakwenda kuondoa utu wa mtu kwa Mtanzania, lakini na kwa Muafrika kwa ujumla. Sasa kwenye hili ndugu zangu wote, nadhani mimi na nyinyi na wote, kila ambaye ameona lile jambo, wote mtakiri kwamba halikuwa ni jambo la kiungwana. Na mimi naamini kwa kitendo kile cha udhalilishaji, mamlaka zinazohusika zitachukua hatua za kisheria, sababu jambo lile limefanyika, tumefuatilia jambo lile limefanyika mkoani Mara. Na kama ambavyo nimesema, bahati nzuri mfanyaji wa jambo lile anaonekana ni kijana mmoja ambaye ana nasaba na kiongozi mwandamizi wa chama kikuu wa chama cha siasa nchini, labda niseme tu Chadema. Kwa hiyo naamini kwamba haya ambayo tunayahubiri huku nje ama haya ambayo tunayahubiri kama viongozi tunapokutana kwenye meza zetu za mazungumzo, sasa yatoke na yaende kwenye jamii, yaende kwenye familia, lakini yaende kwa Watanzania wote. Wito wangu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana. Kazi hii ya kujenga nchi sio kazi nyepesi, na sisi kama chama ambacho kinatawala ama chama ambacho kimeshikilia dola, tutaendelea kusimamia sheria za nchi, lakini tutaendelea kusimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu wote ni mashuhuda kwamba ukisoma ilani yetu, ukisoma katiba yetu, lakini ukisoma miongozo yetu, yote inasisitiza kwenye maeneo hayo. Lakini kama upana wa dunia, tutaendelea kuheshimu haki za binadamu na demokrasia ili kusudi tuweze kufanya siasa ambazo zitakuwa na tija. Ni matumaini yangu kwamba Watanzania wote kwenye hili tutaungana pamoja kulaani kitendo hicho ambacho kingeweza kuleta uvunjifu wa amani na kuleta vuguvugu ama vurugu ambazo hazingekuwa na tija kama Watanzania, lakini hazingekuwa na tija ndani ya taifa letu.